Alafu tumkaribishe gavana wetu aweze kutuhutubia. Then akimaliza tutaenda ku sign the charter. Karibu.
Asante, you may be seated. Asante. Kwanza naomba nafasi hii kwanza kuomba msamaha, manake tulikuwa tuwe hapa karibu saa moja limekwisha, lakini tukakuwa held up in another function ambaye pia ni mambo ya kikazi. Lakini nachukua nafasi hii kwanza kutambua the Executive Director Imam Abdi Rahman, Chairman Interreligious Council Ronald Suguti, Chairman wa Hindu Council Bwana Seth, Chairman wa Bahai Boniface, Chairman Namlef Bashir, Chairman NCCK Dr. Gladys, Chairman wa Korino Mr. Mutheria, Pastors Fellowship tuko na Bwana Madel na Father Waweru akiwakilisha the Catholic Justice and Peace.
Sawa.
Na pia kwa viongozi ambao wamechaguliwa tuko na Women Rep wetu Madam Chelule na pia aspirants wengi ambao wamekuja hapa. Mimi sitasema mengi manake siku ya leo ni siku ya muhimu hapa kwetu Nakuru na pia kwa nchi yetu, kwa sababu kama vile tunafahamu msimu wa siasa huwa inakuja na changamoto mingi, na kama vile mnajua Nakuru hapo awali imekuwa sehemu ambaye imeweza kuona shida tofauti, shida za uchaguzi na hata wakati mwingine hata kabla ya uchaguzi. Lakini inachukua pia nafasi hii kuungana na viongozi wale ambao wamezungumza mbele yangu kusema kwamba mwaka huu na hata kuendelea mbele tungetaka Nakuru iwe ndio ishara ya amani katika nchi yetu, kwamba watu wote ambao wanahitaji kura, vyama tofauti ambavyo vinahitaji wapigiwe kura, wataweza kuzingatia masuala ya amani, na pia hata viongozi kuhakikisha katika matamshi yao na vitendo vyao watakuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tumezingatia masuala ya amani. Nimekuwa katika mstari wa mbele pia kusema kwamba tutaweza kutofautishana kwa mawazo. Kuna wengine wako chama kingine, wako kingine, lakini hapa kwetu Nakuru mtu yoyote awe ni chama gani ama gani ako huru kuja kuomba kura zake hapa, na akuje aidha akuje na ndege ama na mguu ama na matatu, lakini when they are here our responsibility is to safeguard them, not because we agree with them but because that is our responsibility. Kwa hivyo naomba political tolerance. Wale ambao hamsikizani na wengine, usiende mkutano ya wale ambao hutaki kuwaskiza, kaa nyumbani ujiskize wewe mwenyewe. Na kama pande ule wale ndio wale ambao unawasikiza, ndio wale ambao ungetaka kuwasaidia, go to their meeting and be civil in your expression of whatever you believe in. And I believe this is what we want to do. Ya mwisho tu ni kusema kwamba katika miaka ambayo imepita, hii shida ya post election imeweza kuwa ni shida ambayo saa ingine hata inakaa miaka 20 hatujaweza kuitatua. Tukiangazia kuanzia 92 mpaka 2007, mchafuko huo mpaka sasa utakuta kwamba kuna familia ambazo hazijaweza kuponesha kidonda hicho. Kwa hivyo ni rahisi sana kukwaruza, lakini kuponesha hiyo kidonda inachukua miaka na miaka. Kwa hivyo ombi letu haswa kwa viongozi wa kitaifa na hata wale wako hapa, waweke maisha ya mwananchi wa kawaida mbele. Tusiweke mamlaka na viti na vyeo mbele ya maisha ya wananchi wetu. Na mimi binafsi nitasema na ningetaka kurudia tena kwamba tutazingatia mambo ya amani. Tutahakikisha kwamba vijana wetu hawatatumika pia kwa njia ya kununuliwa pombe ili wafanye visa ambavyo ni za ulaghai ama za kupotosha usalama, na pia kwamba hata working with the security agents tutahakikisha kwamba ile mambo ya ukisikia kuna mkutano wewe una mobilize ili uende kusimamisha mkutano ya wenyewe, hiyo ni siasa imepitwa na wakati. We want civilized politics. Come and sell your agenda. Come and sell your party. Na sisi kama wananchi si tutasikiza. Na finally, voting in Kenya is by secret ballot. Kwa hivyo hata ukimdhulumu mtu ama umpige, hatimaye kwenda kupiga kura atakuwa peke yake na atapiga mahali ambapo anataka. Kwa hivyo Yane mambo yasiyo na maana, na tusiwe kwamba tunataka kurudisha nchi yetu ama kaunti yetu katika siku ambazo ni za giza ambazo tungetaka kuyasahau. Na kwa watoto wetu, especially our young people, niwaombe muepukane pia kutumiwa na viongozi haswa wakati wa siasa. Tumeona haswa hata wakati kumekuwa na visa na kukakuwa na wale wameumizwa, hata Keno wakati kulikuwa na shida, they were 16 and 17 year old children. Kwa hivyo pia sisi kama wazazi tujue vijana wetu wako wapi na tujaribu kuwashauri wasiende kujiweka katika mambo ambayo inaweza leta shida hata katika siku zijazo. Naomba kukomesha hapo na niwashukuru wakaaji wote wa Nakuru. Mtakumbuka uchaguzi ambao umepita, Nakuru miaka mingi imekuwa ikiorodheshwa baadhi ya kaunti ambazo zina uwezekano mkubwa sana wa vita, hotspot area. Lakini mwaka huu Nakuru imeondolewa kwa hiyo orodha. We are no longer a hotspot county. And we want to remain that way. We don't want to be a hotspot county. We want to be a model of peaceful coexistence and tolerance among our leaders. Thank you and may God bless you.
Wapi makofi yake tena tafadhali? Thank you.
So imefika wakati wa kusign the charter, na Mheshimiwa Governor, tuna mwelekeo mfupi kabisa ambao tutakuwa nao, then baadaye sisi tukiwa hapa tutasaidiwa na mwakilishi wa Midrift tukienda kusign hiyo charter. Tulikuwa tumeitengeneza vizuri, lakini hapa kwetu upepo iko ikavurusha kidogo, lakini tutafanya tu, we have improvised that na kila kitu kiko sawa. So ningependa sisi wote tukimye tuweze kusikiza yafuatayo. In the Religious Council of Kenya, the Nakuru County Peace Accord, that is on April 7th, 2020. Mada, JiraniYanguNduguYangu. A peace accord between religious leaders, political party leaders, security actors, CivilSocietyOrganizations, and the media in achieving peaceful coexistence before, during, and after the 9th of August 2020, 2022 general elections. Acknowledging that Nakuru County is a cosmopolitan county. We affirm that the Constitution of Kenya guarantees all Kenyans the right to live, work, and visit any part of the country. We are concerned that the leaders have sometimes resorted to hate speech, ethnic polarization, and ethnic political mobilization. As we are aware of the adverse effects of these conflicts and violence, we, the undersigned, commit the following.
Thank you. We, the undersigned, commit to the following: that no leader or entity will be allowed to incite communities along ethnic lines in Nakuru County. That grievances of any kind, including political party primaries and over the outcome of elections, must be addressed through institutions of government, including internal party dispute resolution mechanisms, political parties disputes tribunals, Office of the Registrar of Political Parties, and the courts of the Republic of Kenya. That any leader or entity who incites violence must be arrested and prosecuted, irrespective of their standing in society.
So on this note, Ninge
And then sasa kuna, as they continue doing the signing, kuna watoto hapa ambao ni wasanii patia nyimbo ya amani Joy Peace. Karibuni sana Joy Peace as they carry on. Karibuni Joy Peace.
So we can have the Interreligious Council of Kenya Executive Director on one side, His Excellency the Governor, assisted by DCC Nakuru Town West. And then we can have the leaders led by His Excellency the Governor, the Women Rep, political party representatives signing, and then we'll have the security actor signing, witnessing on the right side. Political parties representatives. Political parties representatives of ODM, Jubilee, please come forth. Political parties, please come forth. ODM, Jubilee, Farmers Party, Ubuntu.
All right. Dape. Okay.
Hello?
Leah Sang, nominated MCA ODM.
ODM Nakuru County Chairman.
Nipe Joy and the team watupe nyimbo signing ikiendelea. Karibu.
Which party? ANC. You are? Chairman ANC. Chairperson, ANC.
Okay, I'm Maureen Chelimo, the branch chairperson, Amani National Congress, ANC Party.
Hello, I'm the chairman of TABK, Nakuru County. TABK.
Alex Matiang'i, Farmers Party. Nakuru.
Tafadhali msiende, kuna nyingine itasainiwa pale, the hard copy that will carry, please. So viongozi msiende baada ya kusaini hii. Yeah, which other party?
Baada ya chata waje hapa kwa meza tafadhali.
Naitwa Garang, aspirant Shabab Ward, Jubilee Party.
It would be helpful if, sorry.
The party leader, we have a party leader, official.
Please, if we can get the party officials, if they are here, that would be better. If they are not there, then you can have a representative of the party. Okay, no problem. Go ahead.
Representative. Yeah.
Tungeuliza tupeane nafasi kwa Mheshimiwa Governor aje kwa hii meza asign hard copy wakiwa na women rep ili warudi kwa viti.
Ngoja kidogo tafadhali, ngoja kidogo. Chama kingine tulikuwa na UPF.
Naomi Kariuki, UPF.
I am Sospeter Njuguna, Ford Kenya, MCA aspirant.
Parties wale wamesign waje hapa wasign copies. Political parties waje kwa meza hapa tafadhali. Kama wamesign charter njoo hapa kwa meza tafadhali.
Tafadhali wale wamesign hapo wakuje kwa meza ndio waweze kuweka kidole hapa kwa meza.
Yeah, my name is Adan Muruga. I sign on behalf of Nakuru County voters. Thank you.
Okay. I am Lisa Chelule, the sitting member ya county, Mama County, and I want to sign on behalf of all the Nakuru people, especially women. And again, I'm an aspirant, UDA aspirant, the same seat. So,
Tutarudi kwa viti, alafu tutapewa tukisha sign tafadhali.
I'm Nicholas Kirago Wangari, signing on behalf of all aspirants.
Rep amefika, tungeuliza
In good faith, si ndio? Kura zenu nyinyi wote msibadilishe mama.
I am Boniface Mwaura, Chairman of the Nakuru County Peace Forum.
Twende side ingine ya aspirant, side ya bana, alafu press people wakae pande ya chini,
Radio Amani.
alafu tukisha sign zote tunarudi kwa hema tafadhali.
Radio yetu tafadhali. Radio Amani. Yeah. Other media houses, please.
Other media houses.
Tutamuuliza women rep arudi kwa kiti.
Turudi kwa kiti
Tutamuuliza arudi kwa kiti.
tafadhali.
Oh, security, you are your witnesses, please. Yes.
Turudi kwa viti alafu tu
Haya, kidogo tu.
officially
Haya, upande yes.
tutamaliza. Naomba kama umesign turudi kwa viti tafadhali.
Sign.
Alafu nipea warembo waimbe, alafu tupate
Civil Society, Civil Society, Civil Society.
haya. Inapoendelea turudi kwa viti, nikipatia waamani, wanaamani, wasichana wadogo hawa watupee nyimbo moja, alafu tuende jengo ya mwisho.
Haya. Asante.
Kuja hapa mbele. Hapa do.
Tairo.
Sign. These are witnesses, eh? Yeah, kuna hiyo ni. Yes. Okay, thank you very much. Yes. Minority of no, wameonyesha hii kuna orodha. Kuna ile orodha tulikuwa nayo.
Sawa sawa, asanteni sana.
Imeisha. Sasa basi umesaini kwa niaba yenu. NCCK now. Yeah.
Well,
Hapa hivi ni hawa ni nini? Alafu wale hawa ni witnesses, eh? Yeah, sign hapa chini.
Mimi ni kijana nawakilisha vijana.
Yes, thank you.
Nawakilisha vijana.
Ah.
Vijana youth.
Imejaa. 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 Sawa. Hatuwezi toshea wote.
Napita nabo vyabakia sote tunapita nabo vyabakia, SitakiMapigano, SitakiMapigano, napenda amani, napenda amani. I'm for peace, I'm for love. Nchi moja, jamii moja, watoto wa Mola, tuishi pamoja. Tupendane, tusipigane, tusiuane, kisirani haifai. Siyajui mapigano, siyawezi mapigano, sijafunza mapigano, siyapendi mapigano. Napenda amani, nahitaji utulivu, tupige hase, tulijenge taifa. Mwambie. SitakiMapigano, SitakiMapigano, napenda amani, napenda amani, SitakiMapigano, SitakiMapigano, napenda amani, napenda amani. Sitaki mapigano, SitakiMapigano, napenda amani, napenda amani, napenda amani. Kila mmoja sema sitaki mapigano, SitakiMapigano, SitakiMapigano, napenda amani, napenda amani. Wapi makofi hapa?
Saidie. We.
Huku iende chini kwanza.
Habari imeingia.
Iende chini kwanza.
Noma.
Ni kadogo lakini kamegonga hii karuki.
Bana.
Unajua imegonga chuma chini.
Eh.
Ai, huyo anaitwa Sagodi. Muogope. Na kuna kitu imenuka hapo.
Ah, ndugu. Ni sawa tu. Mwite tu, haina shida.
Haya, wakati ambao wanaunda wanatengeneza, lazima amani iendelee, upepo ikuje isikuje, na tutaendelea. So nataka waunde hiyo microphone, alafu tupate tuendelee. Tufanye hivi. Wewe vijana, nataka tushike hii tendi kuje mbele. Hii kuje mbele hii. Saidia tushike hii.
1 2. Asante sana, asante. Naomba tuketi, naomba tuketi, wale ambao wamesonga tuingie kwa hiyo hema connect.
1 2
Tupate tuendelee tafadhali. Tuketi, tuketi, tuketi. Alafu tupate tuendelee mbio mbio. Nafikiri wanapo tengeneza hiyo ingine, tutaendelea na program yetu kama vile tulikuwa tumeandaa na itakuwa mzuri sana.
1 2 1 1 2.
So naomba tuketi, naomba uketi mahali ulipo, tafuta kiti uketi ndio tupate tuendelee na itakuwa mzuri sana. Nataka tuendelee mbio mbio, alafu wanapo watu wanaketi, nataka nimkaribishe, alafu watu waketi chini ndio tupate tuendelee na program mbio mbio. Tafadhali tuketi, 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 tuketi. Wale ambao wanahusika na mitambo nafikiri iko sawa. Watu wa press, naomba tuketi mahali ulipo tafadhali, na mambo itakuwa mzuri. Amani, amani milele. Ambie mwenye amesimama keti, mwambie keti. Watu wanaogopa upepo na wamekaa mbali sana.
Ilikuwa na ya kamera
So nataka nimkaribishe kabla sijakaribisha Sunguti anapo. Alafu tuende introduction.
Hizo jawa.
Kuna one entertainment, alafu watu waketi chini. Aya, ndiye anasongesha hema hiyo, watu waketi. Itakuwa mzuri sana. Naomba tuketi tafadhali, wale ambao tuko pembeni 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 pembeni, itakuwa maana sana kama tukiketi sisi wote. Hapo iko sawa, hapo iko sawa. Asante sana. So naomba tuketi, tukaribie hapa. Wale ambao walikuwa na keti hapa, tukaribie, kila mmoja aketi tafadhali, alafu kwa mbio mbio tuanze tuendelee, kwa sababu upepo imeenda ikiendanga na tunaambia amani inaendelea kama kawaida. So nataka ni kabla sijakaribisha Sunguti ndio watu wa social kidogo, naomba
Umeipata hiyo bag? Yeah, come.
Bag ingine hiyo brown.